Naam, bwana, mmoja kati ya mabifu ambayo yako waziwazi ni hii issue ambayo inaendelea kati ya BARAKA DE PRINCE na ALIKIBA, na ni kitu cha muda mrefu sana kwa mujibu wa vitu ambavyo vimesambaa huko mtandaoni, kwa mujibu wa videos, kwa mujibu wa kuna mambo mengi sana kiukweli ambayo BARAKA DE PRINCE akipata nafasi ya kufanyiwa interview huwaga anayazungumza kumhusu ALIKIBA, lakini pia hata majukwaani on stage akipata nafasi pia ya kupanda jukwaani huwaga anasema kabisa kwamba huwaga anazungumza vitu vyeusi kumhusu ALIKIBA. Kwa mfano kuna kipindi hapa ni kwamba Baraka alipata nafasi ya kuperform mkoani na mashabiki wakazungumza kitu kumhusu ALIKIBA, akasema kwamba ALIKIBA ni mpumbavu. Lakini pia alishawahi kutoka kwenye kususa interview kisa tu aliulizwa maswali kumhusu ALIKIBA. Hebu sikiliza hapa kwanza kilichotokea baada ya BARAKA DE PRINCE kutoa maneno hayo kumhusu ALIKIBA.
ALIKIBA mpumbavu.
Umeona bwana, so hiyo ni moja kati ya vitu au occasions ambazo BARAKA DE PRINCE alizungumza wazi kwamba ALIKIBA mpumbavu, alizungumza hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo ni issue ambayo kiukweli huwaga inawashangaza watu wengi sana, na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba kwa nini jamaa amekuwa akimind akiwa kama vile ana chuki za waziwazi kwa ALIKIBA. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba kuna nini kinaendelea, na this time around huyu hapa si mwingine bali ni Haja the Incredible amelizungumzia swala hilo, lakini pia vile vile ni kwamba ALIKIBA mwenyewe pia alishawahi kuulizwa kuhusiana na hiyo issue kwamba bwana, inasemekana kwamba BARAKA DE PRINCE bwana anakuchukia. Umeona bwana eh? Na haijajulikana sababu exactly ambayo inafanya kijana akuchukie, ambapo kwa mujibu wa ALIKIBA yeye akasema kwamba Baraka kama ananichukia mimi.
Sawa kama lakini 100% sijali.
Umeona eh? Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba ALIKIBA mwenyewe anafahamu kwamba kuna huo mchongo ambao unaendelea kwamba BARAKA DE PRINCE bwana anaonyesha chuki za waziwazi na huwaga anaweka wazi kabisa kwamba yeye hamkubali Kiba, anazungumzaga kauli chafu kama hivyo alivyosema ALIKIBA mpumbavu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Kiba mwenyewe amesema kwamba hata kama akiwa anamchukia asilimia 95, lakini yeye asilimia 100 wala hajali. Umeona bwana. So Haja the Incredible amekuja kuzungumza kuhusiana na hii issue ambayo inamhusu BARAKA DE PRINCE na ALIKIBA, na hiki kitu bwana ni kwamba Haja amekuja kukizungumzia kwamba kwa wadau kwamba hii issue iko sawa au la, vitu ambavyo BARAKA DE PRINCE ambavyo huwa anavifanya viko sawa kwa ALIKIBA au la. So Haja akiwa kama mdau wa mziki wa Bongo Flava amelizungumzia swala hilo, maana kuna interview nyingine ambayo ameifanya na yenyewe nao pia amemzungumzia tena ALIKIBA kwa mara nyingine. Yaani BARAKA DE PRINCE amemzungumzia tena ALIKIBA. Kwa hiyo wadau mbalimbali bwana huku kama hivyo wameamua na wenyewe pia kuingilia hili swala kulizungumzia kwa namna moja au nyingine.
Endelea kwa BARAKA DE PRINCE miaka yote hii, najiuliza kinamnufaisha nini yeye? Yeye anapata faida gani juu ya negativity ambazo amekuwa akizizungumza always kwa ALIKIBA almost miaka zaidi ya 7. Sisi wamefanya ngoma yao ile ya Nisamee. Baraka siku zote anazungumza mabaya tu ya King Kiba. Why brother? Hauna project? Do you think hiyo kitu inaweza kukusaidia? Binadamu tunakosea. I don't know exactly nini alifanya kwa Baraka, lakini lazima tukubali sisi ni binadamu. Hata wewe una madhaifu yako. Inawezekana kuna watu umewakosea na wameamua kusamehe, maisha yameendelea. Umefanya vitu vingi kwa ALIKIBA, msanii ambaye unamuongelea kila siku, yeye hakujibu chochote. Huoni kama inashusha credibility yako? Huoni kama unazidi kujipunguzia uaminifu kwa watu? Hizo stories za Baraka jeuri, Baraka hivi na hivi zinaweza kuwa connected zaidi na watu ukawaaminisha kutokana tu na haya ambayo umekuwa ukiyazungumza wakati wote. Nobody's perfect bro. Hata kama alifanya nini, ushasema umpendi kwenye radio, kwenye vyombo vya habari, sawa. Mwisho ALIKIBA kuzungumza kuhusu wewe ilikuwa mwaka 2022, ilikuwa Clouds. Sasa kwa nini unaendelea kumzungumza tu? Yaani wewe inakupa faida gani? Mimi at least ningeona unamzungumza ili upush project, maybe it's okay.
Kwamba bana, mimi nazungumza kwa ajili ya stunt, lakini wewe unamzungumza mtu ambaye kesho na kesho kutwa baadaye hauna jambo lolote special ambalo unalifanya. Bro, unajichoresha. Kuna makampuni mengi inawezekana anataka kufanya biashara na wewe, kuna mapromota wanataka kufanya kazi na wewe, lakini sasa kwa hiki ambacho kinaendelea inawafikirisha watu like okay, so huyu mtu wa hivi, kumbe tukikosana naye kesho ni sisi atatualika kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo watu wanakupima kutokana na hiko ambacho unawasilisha, hiyo image ambayo wewe uko nayo. Brother, wewe ni msanii mzuri sana. Mimi I wish you push it yako. Tengeneza project, zipush. Ya ALIKIBA kama unaona mwendani na akufai, achana nayo. Yaani ona tu huo ukurasa umeufunga kama ambavyo ulishamalizana na watu wengine wengi. Au ALIKIBA huwa anakutokea kaka usiku huko ambako si hatujui. Lakini kama haya ambayo ameyaongea kwenye hizi interview zote za kila siku, haina haja kuendelea kumuongelea. Mmemalizana, mmeshindwana, na ipo hiyo kwenye maisha duniani. Binadamu kuna huyu unawezana naye, huyu unashindwana naye. So unafungua room mtu aende, uendelee na maisha yako. So njoo na project, do your thing brother. Wewe ni msanii mkali, msanii mkubwa. Kumweka msanii mwenzio midomoni kila wakati kuhusu negativity haujengi, unabomoa. Kumweka msanii mwenzio, kuyaanika mabaya ya msanii mwenzio kila wakati, unatengeneza ile, unapunguza trust kwa watu wakiamini kwamba hata hizo rumors, notions zinazozungumzwa kuhusu Baraka huenda ni za kweli. Ushauri tu brother.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Haja the Incredible. Alafu pia akaendelea hapa chini akaandika kwenye caption kwamba bwana, mimi nadhani kwamba Baraka angeachana sasa na hizi story za ugomvi wake na ALIKIBA. I don't think kama inaweza kumuongezea chochote zaidi ya watu kuona kama vile sasa huenda yeye ndiye mwenye shida, maana jamaa huwaga amjibu chochote. Focus iwe kwenye biashara yake ya mziki. Ni sawa binadamu kushindwana, ALIKIBA sio Mungu. Kwa nini hatusamehi? Kwa nini tusiachane naye kama ambavyo pengine wewe pia uliachwa na waliokukosea? Last time amesema kwamba last time unaweza ukateleza ikawa sehemu ya watu kunufaika na maneno yako. Hakunaga mkamilifu, move on, maisha yaendelee. Umeona bwana, so hicho ndicho alichokizungumza Haja the Incredible kuhusiana na hii issue ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu kumuhusu BARAKA DE PRINCE kumzungumzia negatively ALIKIBA. Umeona bwana, so it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka na wewe pia maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.